Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hikmatun ajabatni, hii hikma ya leo hakika imenistaajabisha sana. Hizi nyuso nzuri, anasema nyuso hizi ndiyo zinapendeza katika hii dunia, ndiyo zinang'ara katika hii dunia, ndiyo zinaonekana katika hii dunia. Lakini pamoja na uzuri wote uliokuwepo, ipo siku satabqa al-af'ali al-jamila, uzuri wote utaondoka, yatabaki matendo yako tu mazuri, yatabaki mambo yako ambayo umeyafanya. Tarsumu wajhan ajmal fil janna, mambo hayo ndiyo yanachora uso mzuri kule peponi. Ndugu zangu, alhayatu kaswira, hakika ya haya maisha tunayoishi ni mafupi mno. La tastahiqu hiqdan, maisha haya tunayoishi haistahiki uwe na chuki kwa mtu yoyote, wala hasadan, wala kumuhusudu mtu yoyote yule, wala nifaq, wala unafiki. Maisha haya tunayoishi ni mafupi mno, baina 60 ila 70. Maisha yako unaishi miaka 60 tu 70, ndugu yangu, kwa nini umfanyie unafiki mwenzio? Kwa nini umchukie mwenzio? Kwa nini umuhusudu mwenzio? Hakika ya maisha haya ndugu zangu hayahitaji unafiki, hayahitaji chuki wala husda. Ghadan sanakunu dhikra faqat btasimu wasamihu, kesho yako utakuwa ni kumbukumbu kwa wenzio waliobaki hapa duniani. Cha msingi, samehe wale waliokukosea, tabasamu na msamehe yule ambaye amekukosea. Faljannatu tahtaj quluban naqiya, hakika ya pepo inahitaji mtu ambaye moyo wake ni msafi, hauna chuki, hauna husda, hauna kibri, hauna uchafu wowote. Pepo ndio inahitaji mtu wa aina hiyo. Ndugu zangu, haya maisha ni mafupi, hayahitaji chuki, husda, kibri, hayahitaji vitu hivi. Hakika ya pepo inahitaji moyo msafi. Pepo haihitaji moyo ambao ni mchafu. Uso uzuri upo duniani, tutakuona uzuri wako, tutaona umbo lako, tutaona kila kitu chako. Mashaallah, unajiposti katika wasailul i'lam, katika mitandao ya kijamii, unaposti uzuri wako, unaposti shepu yako, unaposti umbo lako, na wengine wanafika stage mpaka kukata mauno katika mitandao ya kijamii. Sawa, ni maisha yako hayo, hatukuingilii, lakini tambua ya kwamba hii dunia tunapita, ipo siku utaondoka, hautoacha kitu chochote katika hii dunia zaidi ya vitendo vyako ulivyovifanya katika hii dunia. Uzuri wako wote utaondoka, utaenda utaoza kaburini. Vitu vitakavyobaki katika hii dunia utakavyoacha ni matendo yako. Utasikia mtu umeshafariki, lakini matendo yako uliyoyaacha ni kukata viuno katika mitandao. Yule dada kazi yake alikuwa ni kukata viuno, watu wanakusema maskini ya Mungu. Wakati huo wewe haupo. Kesho yako utakuwa ni kumbukumbu. Tengeneza kesho yako uwe ni kumbukumbu nzuri ya binadamu. Tengeneza kesho yako watu wakuseme